Bwana, kutoka Morocco tunaambiwa SAKHO,MORISSON waishika Morocco, Ibenge pressure imepanda. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi ni upande wa comment. Tunataka tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, basi tufahamishane tu kile ambacho kimejiri huko Morocco ambako Simba wanajiandaa kucheza na RS Berkane. Ni kwamba Simba imetua nchini Morocco kisha kuanza safari ya kwenda mjini mji wa Berkane tayari kwa mchezo wao wa tatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini kuna mastaa wawili wa wekundu hao wameanza kuamsha vita upya kwenye kambi ya wapinzani wao. Timu hizo zinakutana Jumapili ya Februari 27, mchezo wa tatu kwenye kundi lao D linaloongozwa na Simba wenye pointi 4, wakati Berkane wakiwa na pointi 3 baada ya timu zote kucheza mechi mbili. Mchezo wa kwanza Simba ilishinda mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Mkapa kabla ya kutoka sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya US Gendarmerie nchini Niger. Berkane watakaokuwa wenyeji wa Simba mchezo wao wa kwanza walifunga US Gendarmerie mabao 5-3 kabla ya kupoteza kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya ASEC kwa mabao 3-1. Hivyo mechi ya nyumbani itakuwa vita kubwa ya kusaka pointi 3. Kocha wa RS Berkane Mkongomani Florent Ibenge amepiga stori na gazeti la Mwanaspoti na pia anasema kikosi chake kina mtihani mkubwa kuanza kutafuta dawa ya kuwatafutia tiba viungo washambuliaji wawili wa wekundu hao. Alisema Pape Sakho na Bernard Morrison ndio mastaa wawili wanatakiwa kufuatiliwa ama kutafutiwa tiba ya kuwatuliza. Wakati huo huo beki yao imekuwa na makosa makubwa. Nasema Simba ni timu kubwa, tunakabiliwa na mchezo mgumu dhidi yao. Ukiangalia katika mchezo ama mechi zao mbili, kuna watu ambao kama tunataka kushinda lazima tuwatafutie mbinu za kuwatuliza. Sakho anasema Pep ni mchezaji mwepesi anayehitajika kuangaliwa sana kwa jinsi taarifa za mechi zao nilivyozipata, lakini kuna yule Morrison ni mchezaji mzuri mwenye ubora akiwa uwanjani, achilia mbali nidhamu yake, namjua vyema, ni lazima tuwe na akili ya kuwazuia. Shida yetu ni makosa ambayo mabeki wangu wameyafanya kwenye mechi mbili hizi mechi mbili ni lazima tujue kucheza kwa utulivu kabla ya kukutana na Simba. Makosa haya ndiyo yametufikisha hapa kwa hizi mechi mbili, anasema Ibenge wa mwanzo ambapo alikuwa anainoa AS Vita DRC Congo. Sasa kocha huyo wa zamani wa AS Vita alisema hana wasiwasi na wachezaji wake wa eneo la ushambuliaji na kiungo juu ya ubora wao, huku akicheka akihisi kiungo Clatous Chama anaweza kuwa na hatari katika kutoa siri za wachezaji wao na mbinu zao. Anasema hapa Chama hawezi kutuathiri hata kama yuko Simba. Sasa tunamkaribisha tu tena hapa Morocco. Tunatakiwa kucheza kwa ubora wetu na sio kuanza kumwangalia Chama. Ndio anajua hii timu kwa muda aliokaa hapa nchini, lakini hakuna tishio, anaweza kuwa msaada mkubwa kwa wenzake wakati hatocheza. Hata hivyo, Chama hatocheza mechi hiyo na atakuwa jukwani kutokana na kuzuiwa kikanuni. Ni mambo ambayo yapo hivyo bwana. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Achia comment, mambo yatakuwa ni bomba zaidi. Hii ni Talent Online TV kwa mara nyingine. Asante.